Tatizo la umeme bado limekuwa kero kwa wilaya za Urambo, Kaliua na Sikonge, huku hali ikitajwa kuwa mbaya zaidi kwa mikoa ya Kigoma na Katavi ambayo bado haijaunganishwa na gridi ya taifa.
Kwa kweli sisi kukosekana kwa umeme, sisi wananchi tunapata tabu sana sana tena sana, kazi zinasimama, vitu vingi vinasimama.
Ziara ya Waziri wa Nishati January Makamba katika mikoa ya Kanda ya Magharibi inakwenda kutatua kitendawili.
Shirika limetengeneza mradi wa unaitwa Gridi Imara kwa ajili hiyo, na mkoa wa Tabora ni mnufaika mkubwa sana wa mradi huu kwa sababu tutaongeza uwezo wa umeme unaoenda Urambo. Tutajenga kituo cha kupoza umeme pale Uhuru Urambo. Mkandarasi ameshapatikana, fedha zimeshapatikana ikiwemo za fidia na za ujenzi. Kinachocha ni taratibu tu, lakini pia pale Ipole Sikonge na kwenyewe kituo kile kitajengwa na umeme mkubwa wa gridi utatoka hapo Tabora kwenda Katavi, kwenda Mpanda.
Hata hivyo, pamoja na changamoto za madeni makubwa kwa wateja, shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Tabora linaendelea kufanikiwa kufanya maboresho makubwa, ambapo limenunua vyombo vya usafiri, bajaji na pikipiki ili kuwafikia kwa uharaka zaidi wateja mitaani wanapokuwa na tatizo la upatikanaji wa umeme.
Kwa hiyo tulijiongeza mwezi Disemba tuka reallocate kwenye kununua bajaji na pikipiki. Kwa hiyo mbele yako hapa ni bajaji 7 na pikipiki 10 kwa ajili ya kurahisisha kuhudumia wateja.
Mimi niko kwenye ziara, nimezunguka, nadhani huu ni mkoa wa 7 sasa, ndio kwa mara ya kwanza nimeona hii kitu hapa. Tukipita kwingine huko wanaomba, tunaomba mtuletee hiki, tunaomba mtuletee hiki, lakini ninyi mmeamua kutenda kabisa na kufanya hii kazi.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.